Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Thamani ya mwanamke. Tunapozungumzia thamani ya mwanamke, kwanza nataka uelewe kwamba Mungu ameweka uthamani wa mwanamke kwa mwanamke ambao hauwezi kupatikana kwingine popote. Kwa nataka ujue kabisa kwamba kuna watu wanajidharau kwamba I wish mimi ningezaliwa kama mwanaume. I wish ningekuwa mwanaume. Lakini nataka nikwambie kuwa mwanamke ni jambo la thamani sana, kwa sababu vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa mwanamke hakuna mtu mwingine zaidi ya mwanamke anayeweza kuvibeba. Sisi wanaume pamoja na ujanja wetu wote hatuwezi kubeba mimba, lakini Mungu amemwamini. Mungu alikuwa, nadhani Mungu hakumwamini mwanaume, mimba nyingi sana zingekuwa zinatoka, lakini Mungu amemwamini mwanamke akampa yeye ndio hiyo nafasi abebe mimba. Na mimi nadhani kungekuwa na uwezekano Mungu angetengeneza mfumo unapobeba ujauzito miezi mitatu na nusu, alafu mimba inahamia kwa mwanaume anamalizia, au inaanzia kwa mwanaume inaishia kwa mwanamke. Lakini Mungu amemwamini mwanamke kumpa uwezo wote huo. Mwanamke ameaminiwa na Mungu, mbali tu na kubeba watoto, lakini kuna mambo mengi ambayo mwanaume asiye na mke hawezi kuwa sawa na mwanamume mwenye mke mzuri, mke mwema. Ukiwa mke mwema unasababisha mambo mengi sana kwa mwanaume. Hata mafanikio mengi unayoyaona ya wanaume yametokana kwa sababu nyuma ya wanaume hao wako wanawake wazuri. Wazungu wanasema behind a successful man there's a good woman. Ukimwona mwanaume yeyote aliyefanikiwa kibiashara, kimaisha, kinamna gani, nyuma yake kuna sapoti ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa thamani sana, na ustawi wa ndoa na familia unategemea zaidi sana mwanamke na sio mwanaume. Pamoja na kwamba mwanaume ni kichwa, lakini anayefuatilia familia mpaka istawi ni mwanamke. Ukimtoa mwanamke, familia haiwezi kustawi, kwa sababu mwanamke ndo anafuatilia affairs za watoto, wamekula nini, madaftari ya shule. Wanaume mara chache sana kufuatilia maendeleo ya watoto shuleni. Kukiwa na tatizo lolote, wanaokwenda kuwaona watoto shuleni ni wanawake. Kukiwa na visitation za shule, wanaokwenda kuwaona ni wanawake. Ni mara chache sana kuwakuta wanaume wanaenda kuwatembelea watoto shuleni. Most time ni wamama ndio wanafanya kazi hiyo, na kufuatilia madaftari na ukaguzi na kadhalika, kujua kwamba mtoto mbona hajisikii vizuri, atakuwa anaumwa, atakuwa kuna kitu hakiko sawa. Hiyo yote iko kwa mwanamke. Kwa hiyo Mungu amekubariki sana wewe kama mwanamke. Amekupa mambo mengi, lakini katika mambo hayo mengi, lakini amekupa pia sehemu kubwa ya ladha ya ndoa. Sehemu kubwa ya ladha ya ndoa imebebwa na mwanamke. Kwa hiyo wamama, mnatembea na ladha, mnatembea na utamu wa ndoa, kwa sababu mwanamke anaweza kukaa muda mrefu sana bila kufanya sex na bado akawa sawa, lakini mwanaume hawezi kukaa muda mrefu sana bila kufanya seksi akawa sawa. Kwa hiyo mwanaume anamhitaji zaidi mwanamke ili akili yake iweze kutulia, kwa sababu mwanaume ambaye hajapata tendo la ndoa muda mrefu na anapaswa kupewa, hata akili yake pia huwa inavurugika. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi wa mama, wanawake, kwa sababu ninyi ni wa thamani. Baada ya kusema hayo, nataka niongee mambo matatu ambayo ninataka niyazungumze. Jambo la kwanza, mwanamke usijidharau, unao uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa katika maisha. Mwanamke, usikate tamaa na kujiona kwamba umefeli. Nataka ujione kwamba kama nilivyosema, Mungu amekuamini, kwa hiyo unao uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa kimaisha, hata kama hujasoma, hata kama elimu yako ni ya chini, hata kama una mtaji mdogo, kupitia kamtaji hako hako kadogo unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Mwandishi mmoja katika kitabu chake anaitwa Bill Gates, wengi mnamfahamu.
Katika moja ya vitabu vyake alisema, if you are born poor, it's not your fault, but if you die poor, it is your fault. Kwa maana ya kwamba kama umezaliwa maskini, sio kosa lako, sio kosa lako kuzaliwa maskini, lakini kufa maskini hilo ni kosa lako. Unaweza ukazaliwa maskini, unaruhusiwa kuzaliwa maskini, lakini huruhusiwi kufa maskini. Unaanzaje kufa maskini na umeaminika kupewa miaka yote hii ya kuishi duniani, na katika miaka hii yote duniani kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya na vikakufanya usiendelee kuwa maskini ukawa tajiri. Ndio maana amesema unaruhusiwa kuwa maskini kwa kuzaliwa, lakini huruhusiwi kufa maskini, kwa sababu kila mmoja anayo potential ya kumfanya asiweze kuwa maskini. Failure is another stepping stone to greatness. Watu wengi sana wanaogopa kushindwa, na kwa kuogopa kushindwa katika maisha wanapoteza nafasi ya kuweza kuwa watu wakubwa. Watu wengi uliowaona walifanikiwa walishindwa mara nyingi sana. Wanawake wengi sana wakishindwa mara moja, mara ya pili wanaachana na hayo, kama ni biashara anaachana nayo. Lakini watu waliofanikiwa ni wale waliochukua failures au zile kushindwa kwao kama stepping stone ya kukupeleka ngazi nyingine. Kwa hiyo unapoanzisha biashara ikafeli, usijihesabu kama ni failure. Ni kwa sababu tu umekosa mwongozo mzuri. Wamama wengi wanachukua mikopo benki, wanaanzisha biashara na biashara zinashindwa kufanikiwa, si kwa sababu biashara ni mbaya. Walio wengi ni kwa sababu tu ya kukosa mwongozo, na ndio maana nimewaambia sisi counselors tupo kwa ajili ya kuongoza. Kwenye biashara tunasema ukianzisha biashara hakikisha unajipanga angalau una vimitaji vitatu A, B, C, kwa sababu mtaji wa kwanza kwa vyovyote lazima uta drop. Ndio unaanza biashara, watu hawakujui, huna soko, huna nini. Kwa hiyo uwe na kamtaji ka pili, plan B. Mtaji wa kwanza ukifeli, ule mtaji wa pili unakuja kuinua ule mtaji wa kwanza, ambao nao utaenda utayumbayumba, unaweza ukafeli. Mtaji wa tatu unakuja kuinua na biashara ina take off. Kwa hiyo watu wengi sana wakishafeli mara ya kwanza, anasema hii biashara mbaya, kwa hiyo anaacha, anaingia biashara ya pili ambayo nayo tena atafeli, ataacha. Akiingia na biashara ya tatu akifeli, anasema mimi sijaandikiwa kuwa mfanyabiashara, anakata tamaa. Kumbe biashara inahitaji upitie failures ili uweze kuinuka. Jambo la pili ambalo nataka nizungumza, ili kufanikiwa kama mwanamke, kuongeza thamani katika maisha yako, anza kujiona kwanza wewe mwenyewe ni wa thamani na unaweza kuthubutu, ndipo utakapoona mpenyo wa mafanikio. Mwandishi mmoja anaitwa Roosevelt ameandika kitabu kimoja, amesema no one can make you feel inferior without your consent. Hakuna mtu anayeweza kukufanya wewe uonekane umeshindwa bila ruhusa yako. Hakuna mtu anayeweza kukufanya wewe uonekane mbaya bila ruhusa yako. Ukiona watu wanakuambia wewe ni mbaya, you are the one who have permitted them to see that way. Ukiona watu wanakuona wewe hufai, ni wewe ndio umewapa hiyo ruhusa ya kukuona wewe hufai. Kwa hiyo anza kwa kujiona wewe mwenyewe unafaa, anza kwa kujiona wewe mwenyewe unaweza. Hata watu wakikwambia uwezi, wewe mwenyewe ndani anza kujiona kwamba unaweza. Hiyo hali ya ndani inayokufanya ujione unaweza itawa-attract watu wa nje wakuone kweli unaweza, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukufanya ujione hufai bila ruhusa yako. Lakini sambamba na hilo, jambo la pili, nataka ujifunze kanuni hii: don't waste time. Usipoteze muda, muda uliopewa ni mchache. Mwandishi mmoja anaitwa Mark Twain aliwahi andika kitabu kimoja akasema, 20 years from now You'll be more disappointed by the things that you did not do than by the ones you did so. Miaka 20 kutoka sasa utajuta sana kwa maamuzi ambayo ungeyafanya miaka 20 ila ukayapuuzia. Baada ya miaka 20 utakumbuka, I wish that time nilipotaka kuanzisha ile biashara alafu nikapuuzia, I wish ningeanzisha hiyo biashara, leo ningekuwa mahali mbali sana. Kwa hiyo wakati ulionao sasa usiuchezee, utumie vizuri, kwa sababu hauzidi kuwa kijana, unazidi kuwa mzee, unazidi kuzeeka, miaka inazidi kwenda. Waswahili wanasema linalowezekana leo lisingoje kesho. Linalotakiwa kufanyika leo usisubiri kulifanya kesho. Leo unaweza kuitumia kurekebisha makosa uliyoyafanya jana, na leo hii hii unaweza ukaitumia kutengeneza kesho nzuri, ili ikifika ikukute ukiwa umejiandaa vizuri. Kwa hiyo make sure maamuzi unaoyafanya leo, usifanye maamuzi kwa papara papara, kwa kukurupuka, kwa kuiga watu wengine. Yatafakari, yachimbue, uyahakikishe kabla ya kuyatekeleza. Na cha mwisho katika hili jambo, kabla sijamalizia jambo la tatu, hii inawahusu sana wadada, hasa ambao wameolewa hivi karibuni au wanategemea kuolewa hivi karibuni. It is a piece of advice. Na nimesema ukiolewa hivi karibuni au kama umeolewa hivi karibuni, usianze kusubiri sana kuzaa watoto. Usilete mambo ya kizungu sana kwamba sisi tutakaa kwanza miaka 3 tule raha, twende Zanzibar, twende wapi, baada ya miaka 3 tapata ujauzito wa kwanza, afu takaa kwanza miaka 5, nataka nipishanishe miaka mitano mitano, miaka minne minne, watoto niwape nafasi kubwa ya nini na nini na kadhalika. Sisemi kwamba uzae kama panya, lakini pia be wise enough. Kumbuka point yangu inasema 20 years from now you will regret it kwa decision ambazo unazifanya sasa. Kwa hiyo unapoolewa, kama Mungu amewajalia uwezo wa kuolewa na kupata watoto, basi pateni watoto katika umri mzuri, kwa sababu miaka ya sasa complication ni nyingi tofauti na zilizokuwepo miaka ya nyuma zamani. Miaka ya sasa tunakula mavyakula mengi ya kwenye mafriji, tunakula vyakula vingi sio natural, tunakula artificial nyingi, na hizo zinasababisha kubadilisha hormones zetu na mfumo wa mwili wetu. Kwa hivyo hata viungo vya uzazi pia vinabadilika, na ndio maana unaweza ukakuta unakaa muda mrefu, alafu siku utakapotaka kuanza kutafuta mtoto itakuwa ngumu kumpata mtoto. Watafiti wanasema baada ya kipindi, wanasema kipindi kizuri cha kupata watoto ni kati ya miaka 25 na miaka 40. Kwa kama umeolewa uko kwenye hiki kipindi, hichi ndio kipindi kizuri cha kupata watoto. Na utafiti unasema after 40, baada ya miaka 40, there are 10 chances, kuna nafasi 10 za uwezekano wa kuzaa mtoto ambaye ni abnormal, ambaye hayuko sawa katika vitu tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni akili, inaweza ikawa ni viungo, inaweza ikawa ni nini. There are 10 chances za kupata abnormal child, mtoto asiye sawa sawa after 40. Kwa hiyo unaweza pia ukazaa salama, sisemi kwamba yeyote aliyefikisha 40 atapata abnormal, lakini nimesema there are 10 chances unaweza ukapata abnormal.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.